Hii barabara hapo unayoiona ni ile inayoanzia Tabata Kisukuru, kuanzia pale Maji Chumvi, unapita eneo la Jeshini pale, shule ile ya Yusuf Makamba, then unatokea Makuburi ambako inaenda kukutana na Mandela Road pale external, au sio? Nadhani wengi sana mtakuwa ni wenyeji wa hili eneo, na kama umeshawahi kupita hili eneo, tuambie unakumbuka nini miaka kadhaa iliyopita, ili eneo ulikuwa unalionaje na sasa unalionaje? Lakini kwa faida ya wale ambao hawakuwahi kupita, labda tuniwadokezee kidogo. Eneo hili miaka takriban kama mitano au sita au yes, mitano au sita hivi iliyopita, hili lilikuwa ni pori kubwa sana. Hakukuwa na nyumba ya aina yoyote wala hakukuwa na kitu chochote, umeona. Kwa hiyo ilikuwa tu ni sehemu ambako tu ni njia inapita, lakini hakukuwa na ujenzi wote ambao umefanyika. Nadhani miaka ya nyuma zaidi hata lami haikuwepo. So kutokana na maendeleo yanayoendelea katika nchi yetu, tumeona kabisa eneo hili sasa limekuwa la kisasa kabisa. Eneo limekuwa lina ujenzi, kuna kampuni zimejengwa pale, kuna sheli zimejengwa, kuna mayadi yamejengwa, kuna sehemu za starehe, mabaa na kila kitu kizuri kabisa kimejengwa katika eneo hili. Kwa hiyo tunapoona maendeleo kama hivi, kwa kweli ni jambo la kufurahia. Yes, hii ni Story na Safari, tunaendelea mdogo mdogo kama unavyoona maeneo yale, hivi vitu havikuwepo kabisa kabisa kabisa, na tena ukizingatia hili ni eneo fulani hivi kulingana na ambao wanalimiliki, alikuwa hata mtu kuruhusiwa kufika ilikuwa ni vigumu, unaona. Kwa hiyo ndo kama hivyo tunaliona ni eneo ambalo limebadilika, limerahisisha hata usafiri. Ikumbukwe kama kuna changamoto labda ya watu kutoka Ubungo kuelekea Tabata Kimanga, basi ukifika pale external utakutana na bajaji, ambazo zinapita hii shortcut, ni dakika 5 tu umefika Tabata Kimanga au kule Tabata Kisukuru, zinafika mpaka maeneo fulani pale kwa Swai au maeneo ya huku hapo Maji Chumvi. Lakini pia kuna watu ambao wanakaa huku maeneo ya Makoka. Hii imekuwa ni njia rahisi sana kwa sababu hapo external kuna bajaji ambazo zinamchukua mtu kutoka pale moja kwa moja zinapitiliza mpaka kule Makoka. Kwa hiyo njia hii imekuwa ni baada ya kutengenezwa ikawa nzuri kama hivi, kwa kweli imerahisisha sana swala zima la usafiri. Nilikuwa najaribu kuvuta picha kwamba wale watu wa kule Makoka kule walikuwa wanasafiri vipi kipindi hakuna bajaji, kipindi hakuna bodaboda. Walikuwa nadhani kuna vile vidaladala wanaita vipanya ambavyo kikijaza kimejaza. Kwa hiyo vilikuwa nahisi vilikuwa vya shida sana. Kwa hiyo Safari na Story ndo kama hivi. Leo tuko hii barabara ya Maji Chumvi, na hili hapa ukiangalia upande wangu wa kushoto inapotokea hiyo haria, hili ni eneo la kiusalama zaidi. Kwa hiyo hivyo nadhani mmenielewa. So tumetoka zetu pale Maji Chumvi na sasa tunakaribia karibia kabisa eneo la Makuburi. Kama mkisikia lile kanisa la Makuburi, kanisa Katoliki la Makuburi, kuna kanisa la Katoliki, kuna kanisa la KKKT. Nadhani tunaweza tukaliona pia hapa sana sana tukaloweza kuliona kwa sababu la Makuburi lipo kwa ndani kidogo, lakini la KKKT liko barabarani kabisa, barabarani kabisa. Nadhani tunakaribia. Hebu angalia, hii barabara imekuwa ni kubwa kabisa, unaona kama hivyo kuna hivyo vituo vya mafuta, lakini pia ukienda mbele zaidi unatokea katika mamlaka ya dawa, chakula na dawa, nadhani kitu kama hicho.
Eneo hili utalikuta, lakini pia barabara hii ndio ile ambayo imerahisisha pia usafiri wa kutoka Mbezi mpaka Mnazi Mmoja, ambako gari zinapita pale Kimara Korogwe, zinaingia Makoka, zinatokea pale Maji Chumvi, zinakuja na kushika hii barabara moja kwa moja, zinatokea external pale, zinaingia Mabibo, Kigogo, Msimbazi, Karume. Aise, na mimi kumbe naweza nikafaa kuwa konda aise. Vituo nimevimeza. Safari na Story ni tamu sana. Kama nilivyokuambia, hili ni kanisa la KKKT maeneo ya Makuburi. Nadhani la Katoliki tumekwisha kulipita, ni moja ya makanisa makubwa sana hapa. Na tukienda huku mbeleni huku tunapozidi kusonga mbele, yes, hapa kuna kituo cha afya cha Makuburi. Mwanzoni miaka nadhani kama miwili au mitatu kama sio minne, basi ilikuwa ni kama hospitali ndogo tu, dispensary ndogo tu, lakini maendeleo makubwa katika nchi yetu nadhani serikali kwa kutambua wingi wa watu ambao wanaongezeka, leo hii hapa tunaona hiki hapa ni kituo cha afya cha Makuburi kikubwa kabisa. Huduma za kiafya zinaendelea kutolewa vizuri kabisa, na ukiangalia upande wa huku kwenye hiyo miasho ambayo unaiona hapo ndiko ilipo yale mamlaka ya chakula na dawa. Lakini pia hapo kuna ile kitu ambayo wanaita Benjamin Mkapa Export Processing Zone, hapo hivyo ndio tunaingia sasa external, au sio? Tuko pamoja sana, na hii ndio Safari na Story kutoka RFK TV Online na FS Kavishe, Mr. RFK.